Samahani mtukufu Malkia. Ndoto gani hiyo uliyoiota? Au ni yule kijana ambaye tunamfuatilia?
Hapana kabisa. Kwani wenzako wako wapi?
Wewe Kajuzo. Kajuzo.
Njoo kwani unioni hapa?
Unielewi au? Au unisikii?
Njoo.
Ina maana haya ndio ulikuwa unataka? Hivi kweli sasa hivi wewe ushanifanya malaya mimi eh?
Kelele huko.
Kelele nini?
Yaani nimekaa pale nilikuwa nakuona tu unapojilegeza legeza. Yaani kama mtu unafanya kile kitu kama uko utaki, mbona uko unalia vile? Tena wewe, tena unalia tofauti na mlio unaliaga mimi. Ngo hapa wewe. Usinichanganye. Nakwambiaje usinichanganye. Kama mmepanga ujinga wenu ndio mmeshawishiana kama wote tutumie advantage, kama niliwafuma nitasema nimewashtukia. Sitaki upumbavu. Mikazo zilo. Mikazo sifuri. Unashinda kukaza wakajibana. Sasa sema wanawake mna nguvu kwenye mapaja, unashinda kukibana tu hata apisha mapaja. Nisikie tena endelea kunipigia pigia kelele zako hapa.
Ina maana kweli unipendi? Unipendi Kajuzo? Wewe hujui kama mimi nina mimba?
Nini?
Eh, hujui kama mimi nina mimba? Sasa hivi ishakuwa yani kila mtu tu akunibakabaka hapa kijijini yani. Kama unipendi si uniambie tu. Hivi kweli kunifanyia hivi? Unashindwa tu kumkataza.
Nimkataze, si ndio? Alafu nishamkataza Malkia mimi akanifanya nini? Nini subiri kwanza nikwambie kitu kimoja. Hiyo mimba ya nani? Yangu ya Bata Boy?
Mmoja yupo ndani.
Na mwingine?
Mwingine toka alipoenda kuchukua dawa kutoka kijiji cha pili, hakurudi mpaka sasa.
Naomba muite huyo mmoja.
Bata. Bata.
Naam mtukufu Malkia.
Yaani kuna ndoto nimeiota sijaielewa kabisa mpaka sasa hivi. Yaani imenichanganya. Ila ngoja nikienda kwa mtabiri, nikishaambiwa basi nitakuja kuwaelezeni.
Ndoto ya aina gani?
Sawa?
Sawa mtukufu Malkia.
Sawa mtukufu Malkia.
Tuambie tu mtukufu Malkia, ndoto gani ambayo uliiota?
Hamna, siwezi kuwaambia kwa sababu bado sina uhakika. Nikishakuwa na uhakika nitakuja kuwaeleza. Unanisikia? Kwa hiyo
Sawa mtukufu Malkia.
Sawa mtukufu
msiwe na hofu. Kwa sababu nyie mko kwenye himaya yangu. Kwa hiyo msiwe na hofu yoyote, nitakuja kuwaambia. Sawa?
Sawa mtukufu Malkia. Mtukufu Malkia, nilikuwa naomba nikaendelea na kazi nyingine.
Sawa, nenda, haina shida.
Mimba yangu ya Bata Boy nakuuliza.
Utajua mwenyewe. Ya Bata Boy au ya kwako utajua mwenyewe.
Nini ya mwanamke? Yaani mmefedwa gani au kafanya kafedwa kivame? Kumbe ulitaka mwenyewe. Nakwambiaje? Utanieleza. Sijali Bata Boy kama ni mlinzi au chawa.
Jamani, kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia siku ile sasa hivi kimeshaanza matatizo. Yaani matatizo yashaanza kujitokeza. Yule mtu ambaye niliwaelekeza siku ile kashaanza kubaka watu katika himaya yetu. Kwa hiyo naombeni muwe makini sana katika himaya yetu. Hasa wewe.
Usindile.
Unoga.
Naona upo kwenye mizunguko yako. Naona unaangalia mipaka ya kijiji chenu.
Hivi wewe kijana unajiamini nini?
Kwa nini unaongea hivyo?
Wewe si ndio uliokuja kuharibu kijiji hiki? Unakuja kuharibu wasichana hapa kijijini?
Bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Hujanielewa nini hapa? Wewe umekuja kuharibu hichi kijiji, unatembea tembea ovyo na wanawake wa hichi kijiji, si ndio wewe?
Hapana.
Ndiyo mtukufu Malkia.
Naishia hapo, na uwe makini katika kazi zako.
Sawa mtukufu Malkia.
Naomba uwe makini sana katika himaya yetu, na ninataka nije nikutume umwangamize yule mtu.
Sawa mtukufu Malkia.
Hatuhitaji kumuona yule mtu katika himaya yetu, maana kashaanza madhara sasa.
Sawa mtukufu Malkia.
Ni hilo tu ambalo nilikuwa nawapeni taarifa kama hiyo. Nahisi mmenielewa.
Ndio mtukufu Malkia.
Sawa mtukufu Malkia.
Tuliambiwa mtu ambaye ataleta usumbufu katika hichi kijiji amevaa mavazi kama yako.
Mimi ninachojua wewe ni mfasi wa Malkia. Na ninajua wengi wananichukia sana. Sasa ukinihukumu mimi eti sababu ya mavazi, unaamini kijiji chote hiki ni mimi tunavaa nguo nyeusi?
Hakuna mwenye nguo kama hizo isipokuwa ni wewe peke yako. Nikikutana na wewe tena kwenye anga zangu utanijua mimi nani. Na ukiendelea utakutana na anga zangu mimi. Si tunaelewana? Tunaelewana?
Ndio, ndio, ndio. Tunaelewana. Sawa. Nimekusikia na nimekuelewa. Na bado